Mama.
Nikuulize kitu.
Niulize mama.
Hivi bibi yako alivyokuwa amekuita pale alikuwa anakuambia nini?
Mama alikuwa ananiambia anataka kunicheza unyago.
Unyago? Hamna kitu kingine ambacho alichokwambia?
Ndio mama, kaniambia tu iko.
Ujue mimi bibi yako namfahamu vizuri sana. Kama kuna kitu unanificha, ujue nitakuwa sikupendi.
Mama, mbona unielewi? Alichoniambia niko iko tu, anataka kunicheza unyago.
Hamna kitu kingine ambacho unanificha mwanangu, eh?
Ah, hamna mama, niko iko tu. Sikufichi mama, ningekuwa nakuficha ningekuambia.
Basi sawa, nimekuelewa. Twende. Basi sawa, hamna shida.
Karibu mwanangu. Vipi, mbona umenuna hivyo? Kulikoni? Kuna mpya huko?
Hivi mama,
Niambie mwanangu.
kwani wewe na Dada Mishi mna agenda gani?
Niambie mwanangu.
Unajua mama, wewe na Dada Mishi vikao vyenu siwaelewi.
Vikao gani unavyoshangaa wewe? Vikao tena mwaka huu hata CCM ina vikao. Mwaka huu tuna uchaguzi mwanangu. Naulizia vikao tena?
Hivi ujue mama, kwa mtaani wewe unanuka kuhusu uchawi. Kuhusu uchawi.
Uchawi?
Unachoshangaa kitu gani?
Ah, nakushangaa wewe hizo habari unazoniletea. Mimi sijui habari hizo.
Watu wote mtaani hakuna mtu ambaye anajua. Kila mtu anajua. Mimi navuta mpaka naona aibu.
Habari zako sizifahamu wewe unazoniletea hapa.
Yaani unajua mama, mimi naongea niko serious, hapo wewe unaongea ni yaani haupo kabisa kwenye kitu ambacho mimi nakiongea.
Ah, mwenzangu hizo za kwako tena. Habari hizo mimi sizijui na kusikia na wewe.
Hivi mama, kwani mimi unaniona ni mtoto kiasi gani?
Mwanangu wewe mkubwa sasa.
Sasa mama, kama mimi unaniona ni mkubwa na uchizi kiasi gani nitoke huko nije nikwambie kama wewe kuhusu mambo ya kiuchawi?
Mimi sijui maana tu pengine mtaani hawatupendi, maana tena unajua binadamu. Asikuone mambo yako yanaenda na kunyokea. Habari nyingi mtaani utazisikia, oh yule mchawi, oh yule mwizi, oh yule hivi. Hizo habari maneno.
Hivi unajua mama, hivi vitu ambavyo mnavifanya mimi sivipendi. Mama, unajua mimi naumia
Naumia mwanangu.
sana.
Pole.
Ila mama, nikwambie kitu.
Niambie.
Ipo siku. Yaani ipo siku.
Tunaisubiri hiyo siku ifike labda, lakini mimi sielewi hizo habari zako unazonieleza hapa. Sikuelewi, unanichanganya kabisa. Habari za uchawi, uchawi. Uchawi kwani mimi ndo wa kwanza? Naisubiri hiyo siku kwa hamu ifike, tutapambana hapo hapo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Shangazi, unauza maandazi?
Ndiyo mwanangu.
Shangazi, hela zote anazo baba, unashindwa kumwomba hela ya msingi?
Mwanangu, haya ni maisha. Ukikua utatambua.
Ila shangazi, nikwambie kitu.
Kitu gani hicho?
Mimi usiku nikilala, bibi ananitokea.
Bibi yako
Ndiyo.
anakutokea katika mazingira gani?
Nikilala.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila hiki kitu ulichoniambia mimi usimwambie mtu yoyote. Umenielewa mwanangu?
Sawa shangazi. Ila shangazi, mimi bibi ananitokea sana.
Sio na wasiwasi, mimi si unaniamini?
Ndiyo shangazi yangu.
Basi sawa, kama unaniamini hamna shida. Mimi nitajua nitafanya. Umenielewa mwanangu?
Sawa shangazi.
Basi sawa, baadaye.
Mwanangu Mai.
Abe baba.
Siku ya jana nilisikia unapiga kelele. Zile kelele zilikuwa za nini?
Baba, jana usiku mimi nilikuwa nimeota. Nimeota vitu vya maajabu maajabu.
Vitu gani?
Watu wamevaa nguo nyeusi, nikaona sielewi, kwa hiyo nikapiga kelele, nikawa naogopa.
Mimi ndio maana nilikukataza, nikamwambia nyewe muwe mnalala mapema na mpunguze punguze michezo. Umeona sasa? Michezo kibao kila saa, michezo michezo, ndio maana mnaota mindoto isiyokuwa hata na ajabu. Na maana, afu mnaanza kusema oh baba mimi na mimi. Nimekuambia punguza michezo.
Lakini baba, mimi nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani?
Kumleta shehe aje kusoma dua.
Yaani mitoto yako ya ajabu hiyo nigaramie hela zangu mimi kumleta shehe aje kusoma dua. Haliwezekani kabisa. Ndio maana naambia mpunguze michezo bwana. Ah, sio mbaya kwenye hilo nitalifikiria, nitalifanyia kazi. Wewe nenda kafanye kazi zako ndani huko.
Sawa, mimi naenda.
Ah.
Dada, dada.
Abe mdogo wangu.
Nikwambie kitu?
Niambie kitu gani?
Leo pita pita zangu nimemkuta shangazi anauza maandazi.
Anauza maandazi?
Ndiyo.
Mbona kama tayari lishakuwa tatizo. Haiwezekani shangazi auze maandazi wakati kaka yake tajiri ana mapesa mengi ndani. Kwa nini?
Au dada, au labda ni uchawi huu.
He, uchawi wewe tena. Mdomo wako unaweza kukuponza, jichanganye.
Basi hapa tufanye jambo. Tumsaidie shangazi yetu, tumsaidie shangazi yetu.
Tutapanga mpango, wewe hata usijali. Umesikia?
Dada.
Basi sawa.
Basi bwana, hela. Njoo kwanza, njoo tulia, tulia. Tulia mdogo wangu. Nini? Wewe mpata wapi hela nyingi kama hizo? Eh? Tulia basi. Wewe hela nyingi kama hizo mpata wapi? Jichenge. Jichenge. Sogea, sogea. Ng'ombe mkubwa. Hizi sasa hizi. Kwa nikazipigilie chimbo maana kule nyumbani mtoto asije akaniletea nyuki kwanza hapa. Shakwa hali tete hapo. Oh. Yaani mtoto kama yule ndio hila pesa ya wapi? Kaiba kwao yule. Nakaa kizunguzungu, yaani mimi sija kumiliki kama hizi. Sema basi hizi sasa hapa Mchai kwenda kuzipigia chini. Maana si akaniletea chawa. Ya baridi. Mungu na Adamu ni mpombe kali basi. Kwanza leo mwendo wa bia. Maji kongi kila mtoto anachanganya akili yangu. Au kama jini hizi. Mtoto kama yeye akaja. Watu wasinione. Wewe msichana kaa hapa. Kisichana tulia. Tufanye mambo ya kiutu uzima. Hapa kuna mtu ananiona hii mikwanja hii. Pesa pesa ni pesa ina udugu, pesa ina ujamaa na urafiki. Nitie chimba. Hapo sawa. Sikuachi mchumba, eh? Nipo na wewe mwanzo mwisho. Kesho mimi bosi. Naamka doni, nalala maskini, naamka tajiri. Pombe kali, bye. Bye bye. Nenda. Wewe mama nani? Wewe bibi. Wewe wanke. Ah, mwenye wangu lako mami kidai. Yaani mimi nyumbani bila chuma siendi. Mambo. Nini tena?
Hivi wewe mwanaume una matatizo gani wewe?
Matatizo. Nina matatizo bwana mke wangu, matoto baby. Hani nayokupenda mimi, my heart, my sweet heart.
Hebu tupishane huko.
Ah, wow.
Yaani wewe mwanaume.
Naam. Mimi huyo.
Yaani nimekuchoka.
Toba.
Yaani ndio umetoka hapa toka jana mpaka saa hizi ndio unarudi umelewa tena kwa kunidhihirishia zaidi umerudi na pombe mpaka nyumbani.
Yaani mimi ninachoamini wewe ndo unanipa hela ya kulewa ujue. Alafu najua kwamba starehe ya mumeo Lazima boost, bila kuboost mambo yaende.
Nakupa unaniibia.
Unanipa wewe si baby bwana matoto.
Sogea hapa, sogea hapa.
Wife material.
Sogea hapa, sogea hapa.
Alafu baby.
Wewe, hebu inuka, sogea hapa.
Wife, usinikunje basi.
Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea.
Da, kama tuko jela tena.
Sogea.
Eh?
Yaani una pesa jamani? Hebu tulia kwanza.
Tena sina kitu baby.
Hebu toa hiyo hela huko.
Ah.
Usinichanganye.
Unanichanganya ujue. Unanichanganya wewe ujue baby.
Hebu koma huko.
I love you so much.
We, tena ukome kuniambia I love you, nimekuchoka cha pombe mkubwa wewe.
Hicho ndio kitu kilichobaki.
Pesa kanipa wewe, mbona niletea jeuri? Hebu simama kwanza. Simama.
Baridi kali shika kama tuko jeshini.
Simama. Naomba usimame.
Nasimama taratibu basi.
Sogea hapa, sogea hapa.
Utaniwagia pombe yako.
Hebu tulia bwana.
Sawa sawa.
Hebu sogea.
Ah, subiri basi. Shida nini?
Wewe.
Habari za kwanza kutaka kupigana pombe ameshasogea.
Wewe, sogea hapa.
Kacholi. Kacholi mdogo wangu.
Dada.
Ulipotoka huko kuna tatizo kweli?
Kuna tatizo? Lazima niwe na tatizo. Kwanza baba na mama wapo ndani?
Hapana Kacholi, hawapo, lakini sio muda watarudi, hawachelewi.
Dada, zile hela niliyokuwa nampelekea shangazi, nimekutana naye mlevi njiani, kanipola.
Abe. Mungu wangu, lishakuwa tatizo Kacholi.
Sasa itakuwaje? Kumpeleka.
Basi hamna shida Kacholi, usiwe na shaha, usiwe na shaka.
Sawa dada.
Basi sawa Kacholi, tafuta sehemu ukae hapo.
Sawa dada.
Basi hamna shida, usijali, tutamsaidia, tafuta mbinu yoyote nyingine tutamsaidia.
Ndizi zinavutia.
Mama.
Ah, mwanangu.
Upo gengeni?
Hatuonani mpaka tukutane goni geni. Manake naona mioyo inaongea. Fadhali mwanangu nimekuona.
Niambie.
Vipi wewe hatuonani, hatupangi, hatujadiliani, inakuwaje?
Kuna mpango wote?
Mpango upo. Huyu mtoto Kacholi ananisumbua sana. Vipi, una mpango gani au una mpya gani ya kuweza kumaliza majambo yetu yale?
Sasa mama unaumiza kichwa kuhusu Kacholi? Mimi si unanikubali?
Mimi nakukubali.
Na si unaniamini?
Yaani mimi nakuamini mwanangu.
Basi kama mamangu mimi unaniamini na unanikubali, kuhusu Kacholi lisikuumize kichwa.
Sawa.
Niachie mimi.
Sawa.
Mimi ndo nitajua Kacholi yule nitafanya nini ili mradi kumweka kwenye 18 ili mambo yetu yapate kwenda kwenye nini?
Kwenye mstari.
Kwenye mstari.
Yaani
Kwa hiyo mamangu usiwe na wasiwasi kuhusu Kacholi, kila kitu mimi nitamaliza.
mwanangu nimekuelewa. Yaani hapo mimi nakuaminia. Hey! Si ndio maana nakupenda, yaani ndio maana nakuchagulia wewe.
Basi ndio hivyo. Yaani ndio hivyo, kwa haina shida. Basi mimi ngoja nikuache.
Haina shida, namsubiri huyu mama hapa, nataka nipe chenchi yangu.
Haya baadaye. Mimi jembe lako nipo. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi ngoja nikuache. Mimi naondoka baadaye.